Habari yako?
Salama, shikamoo.
Marhaba. Samani, mimi kuna kitu nataka nikuulize. Huko unakotoka huko umekutana na Kamala?
Hapana, sijaonana naye leo.
Unajua bwana, mimi nataka nikuambie kitu kimoja. Katika kijiji chetu kila mwanakijiji ana mashamba yake. Sasa na sisi shambani kwetu tumelima miogo, inatakiwa twende tukapalilie. Nikamwambia ndugu yangu Kamala, kesho asubuhi tukiamka salama, inatakiwa twende kule shamba ukanisaidie. Umeona vizuri? Tukakubaliana. Sasa nimeamka asubuhi nikajiandaa mimi mwenyewe, alafu baada ya hapo nikasema ngoja nimwamshe nani? Kamala. Nimeenda nimeita mara ya kwanza Kamala, mara pili Kamala, mara tatu Kamala, kimya. Ikabidi niingie ndani nimwangalie, nimekuta kitanda tu, Kamala hayupo. Tafsiri yake kanikimbia. Sasa nilikuwa nataka kujua labda kama uliwahi kumuona huko nipate majibu yalikuwa sahihi.
Hapana.
Mambo
Safi vipi?
Safi, kwema?
Kwema mzima.
Naona leo umewahi asubuhi na mapema kuja kisimani.
Kama unavyojua dada yangu jinsi alivyo.
Kumbe umeamshwa.
Kaniamsha nakwambia asubuhi asubuhi.
Mtoto wa kike inabidi akiamka asubuhi, afagie uwanja, aoshe vyombo, afue. Hizo ndo kazi za kike. Mtoto wa kike inabidi apike, afanye hivi. Lakini wewe kazi zako mpaka uamshwe, ufanye hivi. Shoga yangu, uvivu uache.
Na unavyopenda kunisema wewe. Sijui utaisha lini kunisema.
Hamna, mimi hata sikusemi, ila mimi nakwambia tu kama rafiki yako.
Haya. Acha mimi niwahi.
Shoga yangu, wewe tuachane na hayo. Baadaye ukipata muda naomba uje nyumbani. Kuna kitu nataka nikwambie.
Mbona nishtua? Kuna nini?
Tatizo lipo lakini sio kubwa sana. Wewe ukipata muda naomba uje nyumbani. Fanya ima ima.
Basi sawa, nitakuja.
Haya, sawa.
Acha basi niwahi.
Haya.
Yaani hata kunisaidia unaniangalia tu.
Nikusaidie mtoto wa kike, jikaze, nyanyua hiyo ndoo.
Ndio nisaidie bwana. Kwanza nashukuru umekuja, afadhali. Hebu ndio nisaidie. Bwana nisaidie, subira na wewe.
Yaani wewe tatizo lako umejaliwa sana na uvivu. Uvivu ndio leo kujaa wewe.
Uvivu kitu gani bwana?
Uvivu. Cheka leo ulivyojua kududumaa kabisa kwa mfupi.
Yaani wewe unavyojua kunisema. Nitakuwa tu na mimi.
Ila nakuomba usisahau.
Usijali. Nikipata muda nitakuja.
Ah, sawa.
Ah.
Kama nilivyokuambia, wewe mwenyewe shamba unaliona. Linanipa ubaya hili shamba. Wanakijiji wananifikiria tofauti. Mbaya zaidi washaua nyoka 8 aina ya futo.
Na futo kama unavyomjua yule ni anakonda mdogo, hajakuwa. Akikua yule ndo unasikia anakonda. Kwa hiyo futo anapatikana sana humu. Sasa nikaona nisije nikatengeza ubaya, nikaja kukutafuta wewe ndugu yangu maalum. Ushanifahamu vizuri? Nahitaji ulilime shamba langu na ufanye kama ulivyozungumza nilichokwambia. Kiasi nilichokwambia ni nafi na kiasi hiki nitekelezee jambo langu. Umenielewa kwa uzuri?
Kwa hiyo babu, yaani wewe umeona pande hili lote kuanzia huku mpaka kule chini, unapandisha huku juu mpaka huku kote. Nifanye kazi kwa 30,000 uongo?
Ala,
Nilime kwa 30,000 tu. Hivyo.
huyu 30,000 kwa kweli unaiona ndogo? Usichokijua haya madhara yatakayotokea hapa yatakuja hadi kwako. Nilichokiangalia mimi nakaa kule mbali, mimi kule hakitonisibu kitu chochote, lakini nyinyi watu wa karibu mtadhurika. Ukizingatia mimi ni mtu mzuri hapa kijijini, Hata hivyo shida haina mtu mmoja, leo kwangu, kesho kwako. Mnakujaga kule kwangu kuja kuombaomba shida au na nini, nawasaidia vizuri. Wewe unashindwa kunisaidia mimi? Hebu fanya mkakati, mimi nitakuongezea pesa 2,000.
Unajua watu wengine unajua unaweza taka mpige mtu vibao rafiki yangu. Kwa hiyo yani kutoka katika 30,000 umeongeza 2,000, ibele umeongeza ibelenga. Ibelenga, yani ifanye kazi kwa 32,000. Babu sikia nikupange au sio bwana? Ili tufanye kazi maisha mengine yaendelee. Ongeza maokoto, tia shilingi 20 iwe shilingi 50 au vipi bwana? Tufanye kazi maisha yaendelee, maisha yaendelee. Lakini kwa 32,000 yako blaza, chukua mwenyewe jembe mtaani kwako uje ulime. Na ndio maana mimi nilijua kabisa toka ninavyotoka nyumbani, nikasema hapa sibebi jembe. Kwa sababu nikibeba jembe utakuwa kazi mzigo. Ndio hicho kilichokuja kutokea. Mimi nilijua hapa unaniambia hapa na pale. Unakuja kuniambia mpande huu wote eka ngapi, karibu na eka 4 mzima hivi. Alafu mimi nilime kwa 32,000. Blaza si madharau au unaniletea?
Sikiliza bwana kijana, kwa nguvu zako upaswi kulalamika hivyo. Shanifahamu kwa uzuri, Ujijue kabisa. Mimi ni kama mzee wako, ndugu yako, jirani yako. Ili dili nilikuwa na uwezo kuwapelekea watu wengine. Nimekuletea wewe. Wewe jirani yangu. Ukiwa na tatizo mimi nakukimbilia. Leo nina shida mimi. 30,000 ndugu yangu, hela ndogo hiyo. Tena nimekupa kwa hiana, kwa roho safi. Hebu nilimie bwana, fanya hisani. Mimi usipoteze sana muda, nitakuongezea 2,000 iwe 34. Ipige hiyo kazi kijana, umenielewa? Sitaki bwana mambo mengine, mimi ukorofi na wewe sitaki.
Babu mimi silimi kwa 30,000.
Wewe fanya hivyo bwana, mimi nitakulinda kwenye jambo hili, unimalize tena.
Wewe ongeza kibunda. Ongeza kibunda, ukishaongeza kibunda utaniambia.
Nakwambia kwa sasa hivi kwa hapa kijijini, katika vijana ambao nawaona mashababi ni wewe. Fanya hiyo kazi, ukimaliza hii nitakupa nyingine.
Wewe bwana Sharifu bwana, wewe sikia bwana. Mimi bwana kwa kiasi hicho mimi sifanyi. Wewe mijani yote nifanye kwa 30,000. Ongeza maokoto hayo babu, ongeza maokoto tufanye kazi. 30,000 mimi nilime mijani hiyo, unajua mijani hivyo.
Vinatakiwa siri, na ndio maana nimekwambia tuje kuangalia huku.
Sawa bwana Kambwangwa, mimi nimekuelewa.
Ndio.
Kilichonileta hapa kuja kukupa taarifa, ule mzigo uko tayari, hivyo ni wewe tu kuja nyumbani kuuchukua au mimi nikuletee hapa?
Ndio. Ndio. Ah, sasa twende tukachukua sasa hivi.
Hapana, hivi vitu vinahitajika masharti.
Ndio.
Kwa hiyo cha msingi mimi usiku nitakuletea.
Basi hilo sio tatizo.
Kama tumeelewana basi limeisha.
Haina shida.
Haya.